Hey babe. That's my wife. That's my baby. Hmm? Unajua mke naye nilioa mke mwenye anajua lazima tukule. Wewe unajuanga mbona mimi napendanga sana. Hmm?
Hello.
Hmm?
Ushakula lunch? Wewe najua wangu unaongea on time, unapelekea mzee wako kazi yawa. Eh, mume wangu anakula wako anakula na hata juu penye natoka. Yananga tu kukaa kwa kitanda tu kungojanga inatokea wapi. Hata si kungoja, anangojanga harufu inatokea wapi. Oh, ada. Aende kazi ya kufe, huyu haezi. Ndio heri ukule chakula yenye unajua penye inatoka kuliko tu kupanuanga tu kuwekanga tu ina mdomo yako iko tu ready ku receive na hata hujui penye chakula inatoka. Sasa kama bwanako ndio huyo ulimpelekea lunch, usharudisha vyombo unataka kuosha. At least ameenda kutafuta supper. No, imagine hiyo ndio poa. Eh, no kitu naongea tamu. Kukula chakula yenye umejua penye imetoka. Ah, da mi nakulanga in pride. Juu najua penye imetoka, unlike watu wengine, kazi ni kuipanua tu, kuisunda tu kwa tumbo tu na alafu uende choo. Wewe unaongea tu. Ni mengi niko nani ile tu siwezi sema. Nikiongea tasema oh, sijui amekaa amemakalia. Najua kuna watu wengine hata kuna tu akili ndio hawana. Acha kusema mkono achana na hiyo kwenye unasio point yako it make sense. We imagine unakula chakula yenye unajua hii nimeenda mahali fulani nimeinama nikavua nikaleta. Kazi si kukaa. Ndio kuletewa chakula pia ni aibu. Ni aibu, ni kama tu huna akili. Hauna akili. Juu unaletwaje chakula kwa kitanda? Unaona huyu bwana wako at least jioni unajua na anaweza rudi hadi na unga. Hata kama si unga ni kitunguu, inaweza karanga mboga kesho. Sawa sawa, acha mimi nikule. Ndakupitia hivyo jioni tukienda chama. Sawa, bye. Hebu unaweza kula chakula na hujui penye inatoka. Mimi siwezi kula chakula sijui penye inatoka. Lazima nijue chakula inatoka wapi. Lazima. Hati mimi nikae tu mtu aniletee tu chakula hivi tu, ananiletea tu chakula tu na receive. Kazi yangu ni kusema ngatu. Basi.
Hey! Hey! Woo! Woo! Yaani nikuulize, umeniletea hii chakula kuni target. Sa mchele na maragwe na oganda ni kitu yenye inaweza fanya unanitarget na mchele na oganda.
Yenye nimeinama kwenda kufulia tu nimesema mchele na uganda.
Ah, ona, ona.
Yenye nimeenda kuinamia watu nikafua.
Sijasema uchukue, sijasema uchukue, nimekuuliza tu unanitarget na chakula. Mbona saa zile nataka kukula ndio unapigia, ndio sijui unapigia best yako. Hii kitu
Nimekutaja, umesikia nikisema, umesikia nikisema nani Ronny ndo afanya, umesikia kwa nikisema Ronny anakulanga. Umesikia kwa nikitaja jina lako mahali? Muona jishuku. Nimekwambia tu bebe, unaweza, nimekuuliza tu swali. Unaweza kula chakula yenye unajua haujui penye inatoka.
I see. Nakuonea kwa umbali, nakuona kwa umbali.
Hata si kwa umbali kabisa.
Najaribu kukufiga vizuri na kupima.
Pima tu.
Yani
Mimi kama ni kunipima. Mimi kama nilikupima kitambo wewe.
Umejua unaweza fanya
Juu ni ile nilikanga nikasema sijui naishi na mtoto. Wewe ni mzigo kwangu. In short, wewe ni mzigo kwangu.
So juu ume provide mchele na maragwe. Itaenda kuwa big deal.
Usiongelee chakula yangu vibaya hivyo nataka kukula.
Sikia.
Toka, enda utafute yako. Hiyo mchele na maharagwe ni yangu.
Fei.
Ni yangu, hujui penye imetoka, ni yangu.
Fei, hata mbele ya Mwenyezi Mungu kitu unanifanyia kama bwanako is not good at all, at all, at all.
My friend, hadi kwa Biblia imeandikwa asiyefanya kazi asile.
Mimi nafanyanga kazi ya Nimekupatia pesa ngapi kwa hii nyumba?
Gani?
Na zile bebe tumekula bebe.
Mwisho kunipea pesa ilikuwa 2026 mwezi wa pili.
Bebe.
Mwezi wa pili hiyo pesa bado zilikuwa zinakulisha. My friend, toka kwa hii nyumba enda.
So umaskini imefanya unanidharau juu ya mchele na maharagwe.
Hakuna mtu anapenda umaskini.
So
Hakuna mtu anapenda maskini.
So juu unaweza pata kazi za mdogo mdogo, unaweza leta chakula kwa nyumba, Unafanya unaniweka kwa madharau.
Hiyo mdogo mdogo ninakulisha. Hiyo mdogo mdogo nakubuyia socks, socks yenyewe ndio ushararua. Hiyo mdogo mdogo ndio hii.
I see, Fei.
Yako kwa mbona hizi jibuyia socks?
Fei.
Nisiponunua socks unaweza nunua socks. Tangu hii raruka unanunuanga.
Fei.
Ziangalie ndio hizo zimeraruka zote unanunuanga.
Fei. Okay.
Toka hapa.
Fei, ni nini unanifanyia hivi? Unanyang'anya hadi chakula. Nini
Si umesema ni mchele tu, mchele tu na oganda.
So umaskini umeweka hadi nanyang'anywa mchele na maragwe.
Nini kitu yenye unaweza afford? Ni yangu. Nimalize kwanza ni kidogo hata ingenitosha. Namaliza na nikule.